Watu wengi wanaamini kuwa kuwa mwema ni jambo jema, na ndio maana unaendelea kusaidia, kusamehe, kujinyima, ukitegemea wengine wataelewa. Lakini kuna ukweli mchungu. Kuwa mwema kupita kiasi kuna gharama, na gharama hiyo haionekani nje, bali ndani ya nafsi yako. Leo nitakueleza sababu 5 zinazokuumiza kimya kimya bila hata kujua. Na ya tano ndiyo hatari zaidi, kwa sababu inaweza kukugeuza kuwa mtu usiyomtambua. Lakini kabla hatujaanza, kama umewahi kujisikia kuchoka kwa sababu ya kubeba wengine au kulia kimya kwa sababu ya kukosa mtu wa kukusikiliza, subscribe Fikra Chanya, kwa sababu hapa tunazungumza ukweli ambao wengi huuficha. Sababu ya kwanza, unawapa wengine mamlaka ya kuamua thamani yako. Ukiwa mwema sana, unakuwa tayari kukubali chochote, hata kile kisichofaa. Na kadri unavyotii bila mipaka, ndivyo watu wanavyokuona kuwa huna misimamo. Hatimaye, thamani yako haipimi kwa msingi wa utu wako, bali kwa msingi wa udhaifu wako. Unakuwa mtu anayepimwa kwa upole, si kwa akili. Upo kwao kila wakikuita, lakini hujawahi kuona wakikukumbuka bila sababu. Sababu ya pili, unabeba mizigo isiyo yako. Mara nyingi, watu wema huwa miungu wa dharura. Kila mtu anapokwama, anakukimbilia. Lakini pale unapovunjika, hakuna anayekukimbilia wewe. Unachoka, lakini hutaki kusema. Unaumia, lakini unavaa tabasamu. Na siku moja, unaanguka polepole, kimya kimya. Sababu ya tatu, unaweka wengine mbele ya wewe mwenyewe. Unasimamia ndoto za wengine, lakini zako zinaoza. Unawafurahisha wengine, lakini hauzijui hata ladha za ndoto zako mwenyewe. Na cha kusikitisha, hata hao unaowaweka mbele hawaombi ufanye hivyo. Wanazoea, wanatarajia, na wanaacha kukuona kwa thamani kwa sababu umejifuta mwenyewe pole pole. Sababu ya nne, unaamini mapenzi yanahitaji kujitoa kupita kiasi. Unasamehe bila kusahihisha, unapenda bila kuuliza, unajitoa hadi hujui tena mipaka yako. Na mapenzi haya yanakuwa sumu. Mara nyingine, watu hutumia wema wako kama mlango wa kukuumiza bila huruma, na unakubaki kwa sababu umefundishwa kwamba mema yanalipa. Lakini kwa hali hii yanakulipua. Sababu ya tano, unaumia kimya kimya mpaka unapotea kisaikolojia. Wema wako unageuka kwa kifungo. Hutaki kusema hapana kwa sababu hutaki kuwa mbaya. Unajizuia kusema nimechoka kwa hofu ya kuonekana dhaifu. Lakini ndani yako kuna kilio kisichosikika. Kuna sauti inayoomba mtu akusikilize, lakini hakuna mtu anayesikia kimya. Na ghafla unachoka kuwa mwema. Wema ni zawadi, lakini kama hutajua mipaka yake, utajitoa hadi usibaki kabisa. Jifunze kusema hapana bila hatia. Jifunze kujipa muda. Jifunze kupenda bila kujinyima, kwa sababu mwenyewe pia unahitaji kupendwa. Je, unahisi kwamba umeumia kwa sababu ya kuwa mwema kupita kiasi? Comment ndio kama unahusiana na haya. Reshare video hii na mtu ambaye anajitoa kupita kiasi, lakini hawathaminiwi. Subscribe kwa tafakuri zaidi ya maisha na ukweli usiofungwa sukari. Hapa Fikra Chanya.